بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Ndugu zangu watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi hivi vya elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, kidato cha kwanza hadi kidato cha nne, leo tunaendelea na mada zetu za kidato cha pili katika fani ya tauhid, nikiwakumbusha yale ambayo yalipita na haya yajayo. Ni mimi Mwalimu Adam Salim Kaoneka, ungana nami hadi mwisho wa kipindi. Katika kipindi chetu kilichopita tulianza kutazama juu ya njia za kutambua au kumtambua Mwenyezi Mungu. Tulisema njia ya kwanza ya kumtambua Mwenyezi Mungu ni kutumia fitara. Fitara ambayo maana yake ni hisia zilizopandikizwa katika nafsi ya mwanadamu. Lakini tukasema kwa bahati hizi nazo wakati mwingine zinaathiriwa na mazingira. Mtu anaweza akaingiliwa na vitu ambavyo vikaacha zile fitara isifanye kazi, matokeo yake asitambue juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu. Lakini ya pili tuliyoitazama ilikuwa ni juu ya vipaji mbalimbali alivyonavyo mwanadamu, kwamba navyo vinaweza vikasaidia kumtambua Mwenyezi Mungu. Ya tatu tulivyotazama ilikuwa ni juu ya nafsi ya mwanadamu, kwamba ukitazama mifumo mbalimbali ambayo iko kwa mwanadamu, tangu mfumo wa hewa, mfumo wa chakula, mfumo wa fahamu na mifumo mingine, ukiitazama kwa jicho la yakini utaona kwamba kwa hakika vyote hivi vina mtengenezaji na si mwingine bali ni Mwenyezi Mungu. Leo tunaendelea tena kutazama baadhi ya njia nyingine ambazo zinaweza kusaidia juu ya kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, ukaweza kumtambua Mwenyezi Mungu. Tutaangalia njia moja na pili tutatazama juu ya udhaifu wa hizi zote tulizotaja, kwamba zenyewe bado zina udhaifu, kuna namna ya kuweza kuziongezea ziweze kudumu na kutusaidia. Njia ambayo inaongezeka leo ni njia ya mazingira, kwamba ukiyatazama mazingira yaliyotuzunguka kwa hakika yana dalili nyingi za kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Mfano wa hilo ni kupatikana kwa mito, milima, bahari, maziwa na mabonde. Kila kimoja katika hivyo ni alama ya kuwepo kwa Mwenyezi Mungu. Hebu tuanze na milima. Mtu akitazama milima anaweza akachukia kwamba tunapata shida ya kupanda na kushuka, lakini milima imekuwa kama vigingi. Sehemu tunayoiona nje ni ndogo kuliko sehemu ambayo imejikita ndani. Hiyo inatupelekea wanadamu au inapelekea dunia iwe makini, inaimakinisha dunia, haiyumbi kwa sababu ya hiyo milima. Lakini milima pia inatusaidia kwa ajili ya kubadilisha pepo mbalimbali zisivume na kuweza kuvuruga. Hebu tazama baadhi ya maeneo ambayo milima ni michache na hali ya hewa iliyoko pale. Baadhi ya watu wanaathirika, unakuta wanakuwa macho yao yanaharibika kwa sababu ya mavumbi yanayonyanyuliwa katika maeneo hayo na kadhalika. Lakini jingine ni bahari. Ukitazama bahari unaweza ukadhani ni jambo la kuchukiza, kwa nini tumezungukwa na bahari na kadhalika. Lakini vyombo vikubwa vinavyobeba mizigo mizito mahali pake ni baharini. Matani kwa matani yanasafirishwa baharini kwa wepesi kabisa. Lakini vile vile na uchafu mwingi unaotoka bara huku sehemu nchi kavu unapelekwa baharini. Ukifika kule na chumvi kali iliyoko mle baharini inapelekea harufu kali, harufu mbaya, yote inapotea kutokana na bahari. Bahari ni kitu muhimu, na Mwenyezi Mungu akasema humu kwenye bahari nimewapa na chakula kipya. Kila siku watu wanakula kitu fresh ambacho kisi kingine kinaitwa samaki. Vyote ni vitu vinavyopatikana huko katika bahari. Mwenyezi Mungu amejalia huko mna lulu humo baharini, mna marijani na kadhalika. Vyote hivyo ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amejalia kuwa katika hiyo bahari. Lakini pia na aina ya wanyama ambao wako baharini ni wengi kuliko walioko nchi kavu. Hii ni jambo la kuzingatia kwamba Mwenyezi Mungu ameweka hiyo hali kwamba ukiyatazama mazingira, huyu Mungu ambaye ameumba aina mbalimbali ya viumbe huko baharini, kwa hakika ni muweza juu ya kila kitu. Hebu angalia pweza umbile lake, angalia ngisi umbile lake, angalia taa umbile lake, angalia samaki anaitwa chafi umbile lake, angalia anaitwa pono, anaitwa nguva kama yupo sijui, lakini na aina mbalimbali za wanyama za samaki walioko huko baharini, kwa hakika inakuhakikisha kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Samaki mkubwa kama chewa anayeweza kumeza watu yuko huko baharini, wanaishi. Mwenyezi Mungu amejalia na namna yao ya kupumua ni tofauti na sisi. Anaweza kawa yuko chini ya maji lakini anaona kinachopita juu. Namna ambavyo Mwenyezi Mungu amejalia macho yake yawe tofauti kabisa na wanadamu walivyo. Kwa hiyo ukitazama hili naweza kukuthibitishia kwamba kwa hakika Mwenyezi Mungu yupo. Vyote katika hivi ambavyo tumeeleza katika mazingira yanayotuzunguka, miti nayo ni dalili ya kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Wakati wa jua kali watu wanaenda lala kwenye kivuli cha mti, yeye anaona tu aende pale atapata raha, lakini moja ya sababu ni kwamba Mwenyezi Mungu amejalia mchana oksijeni inakuwa ni nyingi, inapumuliwa na miti, inaletwa nje, mwanadamu anakaa pale aweze kufaidi ile oksijeni iliyoko pale. Kwa hiyo haya yote na mengine yanathibitisha kwamba kwa hakika Mwenyezi Mungu yupo. Angalia mahusiano yaliyopo baina ya miti na watu, jua na mimea, vyote hivi vinathibitisha kwamba kwa hakika Mwenyezi Mungu yupo. Pasipo jua mimea haitafanya chakula kwenye ile rangi zao za kijani. Kwa hiyo jua linahitajiwa sana na mimea. Wakishatengeneza chakula, mimea hii inaweka hifadhi ya chakula chake kwenye matunda, kwenye mizizi na kadhalika. Mwanadamu naye anajiponea humo humo, anasema mimi nataka mihogo, mimi nataka ndizi, mimi nataka hiki, vinavyotokana na mimea ambayo mimea hiyo imesaidiwa kupatikana kwa vitu hivyo kutokana na jua. Lakini mwanadamu mwingine anasema mimi sitakula mchicha, nitakula nini? Nataka kula nyama. Nyama hiyo unayokula, wanyama hao unawatafuna, chakula chao kikubwa ni majani. Kwa hiyo na wao pia vile vile unafaidika kutokana na hiyo. Kwa hiyo kwa mzunguko huu nao, kwa mtu ambaye ni mchambuzi, anataka kupambanua mambo, anataka kujua uwepo wa Mwenyezi Mungu, kwa hakika hili nalo litamjulisha kwamba Mungu yupo. Hebu fikiria hilo jua lingesogezwa karibu zaidi, hali ingekuwaje? Kama leo tunapata joto kiasi hiki, wakati mwingine tunapata msimu wa baridi, baridi ambayo wengine wanashindwa kuvumilia. Fikiria jua lingekuwa mbali zaidi, hali ingekuwaje? Kwa hiyo ukitazama yote haya yanathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Mwenyezi Mungu ametuambia hivyo, tuvitazame vitu hivyo katika sura ya 87 aya ya kwanza na hadi ya 3 na sura ya 25 kuanzia aya ya 61 na aya ya 62. Hizi zote ukizitazama zinaona kwamba kumbe mazingira yaliyotuzunguka yanaonesha kwamba kwa hakika Mwenyezi Mungu yupo. Sasa swali letu la leo la msingi la kujiuliza na kumaliza kipindi chetu kwamba je, fitara na vipaji na akili na mazingira yanatosha kumtambua Mwenyezi Mungu? Njia hizi zinatosha? Jibu ni kwamba hapana. Sababu ni nini? Kwa sababu fitara inaweza kusukumwa na kuvurugika kutokana na mifumo ya kijamii kama nilivyosema awali, au mazingira. Mfano, japo mwanadamu kaumbwa na haya na huzuni, lakini ya kutembea uchi, lakini kama jamii anamoishi hali hiyo huonekana ni maendeleo. Pole pole utaona mwanadamu anakuwa naye ni anatembea uchi au anatembea utupu. Kuna jamii ambazo hazijali leo hii haya, hazina haya, lakini haya ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu Ameipandikiza katika nafsi. Jamii iliyomzunguka mtu haina haya, unakuta mtu taratibu anaanza kupunguza mavazi yake. Awali alikuwa anakaa vizuri, anavaa vizuri, lakini sasa havai kwa sababu ya jamii iliyomzunguka. Na kinyume chake kipo pale. Mwingine alikuwa anavaa vibaya kutokana na jamii iliyomzunguka, akienda mahali ambapo pana jamii imekaa vizuri, anasema ah, huku naelekea wapi? Unakuta anabadilika. Kwa hiyo hii haitoshi. Nasema fitara haitoshi kuweza kusema kwamba hii inatosha kuweza kumtambua Mwenyezi Mungu vizuri. Lakini jingine nalo ni uwezo wa akili, pia nao una ukomo wake. Angalia watu wana akili zao zikoje. Sehemu kubwa inategemea uwezo wa milango ya fahamu ambavyo pia vina udhaifu. Leo mtu akiangalia mlango wake wa fahamu mkubwa anaotegemea mwanadamu ni macho aone, lakini macho yenyewe na kuona kwake kuna udhaifu mkubwa. Ukiweka maji kwenye glass kwa mfano, kisha ukachukua kalamu au kijitu kikiweka kwenye maji, ukitazama mle ndani ya glass utaona kile kijitu kimepinda, japo hakijapinda, lakini kwa ukitazama kupita kwenye maji kimepinda. Hivi ni kweli kimepinda? Jibu hapana. Mwingine huko ndo ataleta na sayansi yake na nini, lakini mwisho wa siku, lakini kwa macho ukitazama kijiti kimepinda, mpaka uwe na uhakika wa mambo mengine yatakao kusaidia kwamba hicho hakijapinda. Lakini vile vile wote tumepita mabarabarani, unaona na nguzo za umeme zimejipanga. Nguzo iliyoko karibu yako ni ndefu kuliko iliyoko mbali. Jinsi unavyosogelea na zile zilizoko fupi nazo zinaonekana kama zinakuwa. Hivi ni kweli zinakuwa? Wakati mwingine tumepanda kwenye magari yanayopishana, magari mawili, unaweza ukashindwa lipi linakwenda na lipi haliendi. Wakati mwingine uko barabarani, uko kwenye gari, unaona miti ndio inayotembea, wewe umesimama, kumbe gari lako ndio linalotembea na miti imesimama. Lakini hebu jalia, nenda kwenye kituo cha treni, treni mbili zimekaa, unaweza ushindwe kujua ipi inayotembea baina ya kwako na hii ya mwenzako, kwa sababu ni ndefu, unaona tu kwamba mnapishana, kumbe wenzako ndio wanaotembea, ninyi mmesimama, lakini unaona kwamba kana kwamba nyinyi ndio mnaotembea, wao wamesimama. Kwa hiyo ndugu zanguni, ukitazama haya niliyoeleza, utaona kwamba fitara na vipaji na akili ya mwanadamu vina udhaifu mkubwa. Hivyo basi, ili kumjua Mwenyezi Mungu kwa ukamilifu, mwanadamu anahitaji mambo ya ziada ili aweze kumjua Mwenyezi Mungu vizuri. Mambo mengi tunayoyaona yako nje ya uwezo au nje ya uwanja wa sayansi. Tunalijua hilo, lakini mara nyingine huwa hatusemi. Mfano, uadilifu, wema na uovu. Haya sio mambo ya kisayansi, ni mambo mengine kabisa. Siku zote tunatofautiana majibu ya maswali haya. Kwa nini? Kwa sababu hayana jibu moja kwa kutegemeana na elimu tunayoipata kwa sasa hivi katika njia hizi. Tunahitaji njia ya ziada kuweza kujua wema hasa ni upi na uadilifu ni upi zaidi na uovu ni upi. Kwa hiyo mfumo mwingine wa elimu unahitajika, ambao mfumo huo tutakuja kuangalia katika kipindi kijacho. Lazima tuhitaji mawasiliano ya moja kwa moja toka kwa muumba wetu kupitia kwa wateule na kadhalika, ambao tutakuja kuyataja kwenye kipindi kijacho. Vile vile tukitazama science haiwezi kuthibitisha au kukanusha kwamba kuna siku ya malipo. Hapa napo panahitaji elimu ya ziada ili kuja kujua hayo. Kwa hiyo kipindi chetu kijacho tutakuja kuonesha kwamba kuna haja ya elimu nyingine ambayo elimu hiyo itatupelekea kuweza kujua hasa hizi nguzo za imani za Uislamu ni zipi ambazo tumejifunza katika kipindi chetu, vipindi vyetu vilivyopita. Hadi kipindi chetu kijacho, mimi Mwalimu Adam Salim Kaoneka ni kuwatakieni ufuatiliaji mzuri wa vipindi vyetu hivi vya elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, ili tuweze kupata msingi wa elimu ya dini ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.